Kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo ni taasisi na mdau mkubwa katika mapambano dhidi ya rushwa katika kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Mahakama ndiyo ambayo imepewa jukumu la kuweza kutafsiri sheria na ndiyo ambayo inatoa haki. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama TAKUKURU kuhakikisha kwamba kuanzia kwenye vyombo vya kiuchunguzi ikiwepo ni pamoja na polisi, TAKUKURU wenyewe, lakini pia na waendesha mashtaka, haki iweze kutendeka au uchunguzi uweze kufanyika kwa haki, na unapofika mahakamani mahakama iweze kutafsiri sheria na mwenye haki aweze kupata. Sasa unakuta mchakato mzima wa upataji wa haki wakati mwingine unaingiliwa na au unaathiriwa na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tumepewa jukumu la kuhakikisha kwamba rushwa haiathiri mlolongo mzima wa kutoa haki katika nchi yetu. Katika kuadhimisha wiki ya sheria tulianza tarehe 25 na wiki nzima tulikuwa katika mahakama ya wilaya yetu ya Misungwi tukitoa elimu na kwenye mahakama zingine za mwanzo, lakini pia tunaendelea kutoa elimu mpaka hapo kilele kitakapo tamatishwa tarehe 3 mwezi wa pili 2025, ambapo itaashiria sasa mahakama imeanza rasmi mwaka wake wa utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo kwa wote wale ambao wana shida au wana malalamiko kuhusiana na mahakama zetu ama taasisi nyingine yoyote, tunawakaribisha kwenye banda letu ambalo liko pale mahakamani, lakini pia unaweza ukatupigia simu 113 kuweza kutoa malalamiko yako na taasisi itafanyia kazi.
Katika kuadhimisha wiki hii ya sheria, tuna bonanza ambayo tumeshirikisha taasisi mbalimbali za serikali, ambapo tuna chuo cha CDTI, lakini pia tuna TAKUKURU, lakini pia tuna jeshi la polisi ambao tumeshirikiana nao katika michezo mbalimbali. Yote hii ni kufikisha ujumbe kwa jamii na kuonyesha kwamba mahakama tunaanza mwaka wetu mpya kwa kufanya kazi. Ambapo katika bonanza hili kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kwa hiyo katika kuadhimisha wiki hii ya sheria tunaiasa jamii na kupitia taasisi mbalimbali kufanikisha Dira ya Taifa ambayo ni ya mwaka 2050. Kwa hiyo kuna michezo mbalimbali ambayo tutashiriki nayo kutoka taasisi mbalimbali. Katika michezo ya mpira wa miguu tuna timu ya kutoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii CDTI na pia watumishi wa mahakama na taasisi mbalimbali za serikali.
Naitwa Damiani Po, ni injinia kutoka chuo cha Misungwi CDTTI. Tuna furaha kushiriki katika bonanza hili la siku ya mahakama kitaifa, na pia tuna furaha, tunamtanguliza Mungu wetu kwa kutupa ushindi katika mechi hii ya bonanza hili.
Tumeona umeibuka washindi, unaona umewazidi mbinu gani ya wapinzani wenu?
Sisi ingawa ni stafu, lakini tulichowazidi ni mazoezi. Sisi stafu yetu ipo mazoezi, kila siku tunafanya mazoezi. Hicho ndo kitu bora ambacho sisi tumeweza kuibuka nacho katika mechi yetu ya leo.
Umeona ni madhaifu gani ambao wako nayo wapinzani?
Mazoezi tu, siwezi kusema ni mazoezi tu, na ukilinganisha na wenyewe ni wafanyakazi kama sisi, ni mazoezi tu. Sisi tuliweza kuweka ratiba yetu vizuri chuoni pale, jioni tunafanya mazoezi, wao pia wanaweza wakaweka ratiba hiyo wakawa hapo vizuri.
Naitwa Emmanuel Fanuel, ni kocha msaidizi wa mahakama ya wilaya Misungwi. Timu yetu imecheza vizuri, tulikuwa na attention nzuri, tulikuwa na attempt nzuri. Changamoto kubwa ni maandalizi, kwa sababu muda mrefu sana tulikuwa tuna majukumu mengine, lakini next time tutajitahidi kutenga muda wa maandalizi uwe mrefu zaidi ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Na pia nawapongeza tu wenzetu Maendeleo ya Jamii kwa ushindi, wamejitahidi, wamecheza vizuri, wameperform vizuri, lakini next time naamini tutakuwa bora zaidi kuweza kuwin game.